Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa zote matu kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyvanny. Naona ameamua kuonyesha kwamba huu mwezi alikuwa ameupania kweli kweli. Nimetoka kuletea habari ya kwamba dada bana ameweza kupewa zawadi ya BMW na mume wake ambaye ni Rayvanny. Lakini dada huyu bana pia huu mwezi inaonekana alikuwa ameupania mapicha picha kama yote, na hapa kuna video ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram akiwa kwenye ndege, mapicha picha kama yote, kwa maana yake alikuwa amepanga pesa kabisa kwamba hii pesa ni kwa ajili ya photoshoot, na photoshoot itaifanyia hapa hapa nyumbani, lakini itakuwa ni ya kibabe kweli kweli, itakuwa ni ya kibabe. Of course inaonekana alikuwa amekamia kweli kweli, alikuwa ameamua kufanya vitu kama hivi. Rayvanny mwanzoni alikuwa akilalamika kwamba huyu mwanamke anapenda photoshoot. And of course mimi mwenyewe nimeamini huyu mwanamke na photoshoot ni kama vile mapacha, yani anapenda anapenda mpaka anapenda tena. Yani huwezi kumwambia chochote kuhusiana na mambo ya photoshoot kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda yeye mwenyewe. Ndio maana Rayvanny anasema kwamba mwanamke anaomba pesa milioni kwa ajili ya photoshoot, milioni 5 kwa ajili ya photoshoot. Lakini ukiangalia of course hapa inaonekana kweli mwanadada Fahyma ndio maisha yake ya maphotoshoot, kwa sababu mtu kama anafunga safari anaenda kwenye ndege kuchukua video, kupiga picha, basi ujue anapenda sana hayo maisha. Hebu tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram dada Fahyma akifurahia kweli kweli, akisema huu mwezi ni wa kwake. Location inaonyesha alikuwa ni Julius International Airport, Julius Nyerere International Airport, akipiga mapicha picha kama yote. Amekuja kupost picha na hiyo video kama kutoka kuangalia, akasema kwamba you know the whole month of July is my platform. You better believe it. Asa kwamba every single site of mine is dramatic. I'm here to deliver it. Huyu ni mwanadada mrembo Fahyvanny anakuambia ujue kabisa mwezi mzima, mwezi huu wa saba ni mwezi wangu kabisa. Na yeye anakwambia kila anachokifanya ni dramatic. Anakwambia hii ni yeye, ukitaka mwite ni July Queen, ni malkia wa mwezi wa saba. Lakini pia akaposti picha nyingine akasema kwamba tamu ya Rayvanny, mimi ndo tamu ya Rayvanny. Huyu akasema kwamba caption zimekuishia sasa jamani. Anasema chungu ya Paula. Jamani, aliye karibu na Fahyma tunaomba ampokonye simu. Wasema tushajua ni baadhi yako, tupumzishe sasa dada. Tusamee, baadhi yako ni photoshoot tu. Na vile nilikuwa na matarajio kuhusiana na hii siku, basi matarajio yangu yameenda mle mle. Naona mapicha picha yamekuwa ni mengi kweli kweli. Umetunyosha mpaka tumenyoka kweli kweli. Unasema kwamba Nandy akasema kwamba basi inatosha dada. Inatosha. Huyu akamwambia bado. Wasema he, mbona chanzo cha mfereji hakijafichwa? Wasema mstari wasema kwamba jamani, Fahyma sawa, tumekubali umependeza, ila sasa tupumzishe jamani, tupumzishe basi. Mapicha picha mizidi yamekuwa mengi sana. Yaani hizo gharama zote za kufanya photoshoot ungesaidia hata watu yatima, ingependeza zaidi, ila nyie wasanii hamjielewagi. Wasema hiyo ndege ulioagizwa kama Mama J. Wasema kwamba sasa mbona kaka Rayvanny yupo busy kucheza game, kwani hamna party? Ni picha tu, maana toka asubuhi sioni shamla shamla, naona tu mwenyewe unapiga piga tu mapicha. Wasema kwamba party ya nini? Mie budget tu ya hizo picha na videos ni zaidi ya party, sijui unaelewa.
Wasa kwamba kumbe wewe ni mdangaji tu kama wadangaji wengine, eti mimi sijalelewa hivyo, kwa hiyo umelelewa uje utuonyeshe mstari wa makalio yako. Wasa kwamba mpaka sasa hivi Fahyma ni 10, Paula ni 0 na mpira bado unaendelea. Wasema unaeditiwa mpaka unapitiliza, unaonekana kabisa hata sio mzuri. Mke ya bwana Chui nijibu basi na mimi leo ni vimbe. Juma Lokole anajifanya hakuoni. Wasema kwamba yani tuzo unayo dada dia, wewe ni mzuri, acha wenye wivu wakasirike tu, lakini ukweli ni kwamba unawakimbiza kwa uzuri. Wasema nikiwa mkubwa na mimi birthday zangu zitakuwa hivi. Hongera kwa kuzaliwa upya, Mungu akupe maisha marefu yenye hofu ndani yake. Wasema watoto wadogo bado hawajarara, hizi picha na video ambazo wanazoposti basi zinakutoa kwenye uwepo wako. Wasema kwamba tusamee basi mwaya, inatosha sasa jamani, kuna zingine labda uposti kwa pamoja ili tuzoee kabisa kwamba umemaliza picha zote. Bi mzuri, heri ya siku ya kuzaliwa. Wasema watu watajinyonga wakikuona hivi, lazima moyo wao uende mbio. Juma Lokole kama namuona anavyoumia akiona unazidi kuposti mapicha mapya, yani moyo wake lazima upapatike. Wasema mashallah, ila usiongeze tena zaidi ya hapo, maana umepiga nyingi kweli kweli mpaka unatuvuruga akili sasa. Jamani, mwambieni basi aliyeshika simu huyu dada amnyang'anye, maana anakuelekea sasa ni kutukera tu. Wasema kwamba kweli wewe ni level nyingine, rich auntie, wewe ni tajiri kweli kweli. Wasema kwamba postie wavimbe hadi wapasuke, wenye wivu waumie. Juma Lokole anajipiga huko, anatamani kufa kabisa akiona unavyozidi kuonyesha jinsi ulivyobarikiwa. Rayvanny mtie mimba ya pili. Fahyma mtoto mzuri wallahi. Fahyvanny Mungu alikuumba. Mnajua nini Fahyvanny apewe maua yake jamani, hapa duniani kaweza kweli kweli, anajua kuvaa mpaka anakera. Wasema mchuna Rayvanny hizo pesa kabisa. Wasema kwamba yani umewaonyesha kwamba wewe na wewe hii siku ni ya kwako na ni special kwa ajili yako, wenye wivu watabisha. Wasema ila unatusumbua, hebu mpunguzie hela za matumizi huyu kiumbe. Wasema kwamba msijidai kupendeza kakaa uchi jamani. Wasema kwamba happy birthday to you mke wetu, lakini Mwaisa Mgonile akani katali. Wanaongea itakuwa ni kikwao hiki. Wasema dada ni mzuri, ndio maana mtoto wako ni mzuri pia. Si wala hatuna tatizo, tatizo liko kwa upande wa pili, wanaumia wakiona unazidi kupiga hatua kila kukicha. Paula najua anasonya tu sasa hivi, atamwambia naye pia mume wake ampatie pesa za kwenda photoshoot, lakini wewe ni mzuri mpaka unakira. Wewe ni mzuri mpaka unakera. Yes, of course, kakamilika kwelikweli, yuko safi safi, mali ya kwenda hii. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment hapo chini sipita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kutana baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi.